Mamlaka ya Kutathmini Ubora wa Bidhaa Nchini KEBS Imesema Mbolea Ya Ruzuku Ni Ghushi. KEBS Imetwaa Magunia 5,840 Ya Mbolea Aina Ya BL-GPC Kutoka Kwa Soko Humu Nchini. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo, Ngari amesema kampuni ya SBL Innovate Limited iliomba ruhusa ya kutengeneza mbolea hiyo Januari mwaka jana, na japo ilipewa leseni, uchunguzi uliofanyiwa bidhaa hiyo Januari mwaka huu ulionyesha kuwa mbolea inayouzwa sio ile iliyohalalishwa. Mevin Getembe ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
To confirm that the Kenya Bureau of Standards, who are the first team to meet out of the many institutions that we've invited, have confirmed that the standard they issued is not the one that was found on that particular commodity.
Ati inazidi kuibuka kutokana na kuwepo kwa bidhaa iliyo na muhuri gushi wa mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS. KEBS ikiwaonya Wakenya dhidi ya mbolea hiyo gushi na usambazwa kwenye masoko tofauti nchini, huku zaidi ya mifuko 5,800 ya mbolea hiyo tayari ikitumika na wakulima.
Does not, we haven't certified. We don't have it in our database as a certified product by KEBS.
And you are telling us that every product that sells in Kenya must pass through you. Is there any product that you can buy from anywhere and rely on their certification?
Yes.
Like if you probably a product is certified in Uganda and Tanzania under the East Africa Trading Protocol, would it land here in Kenya with their GPC? I don't know, with their number.
Yes, it would, under the Mutual Recognition Agreement.
It would. Okay. So, have you checked that
But it would have the mark notified under the East African Community. So if it is from Tanzania, it would have the TBS mark. If it's from Uganda, it would have the UNBS mark.
Ours as our what?
The S mark, the standardization mark.
S mark. Okay. Okay. So we are saying this is just another level of fraud. Besides the product itself, there is also fraudulence of the name of the product.
It is fraud.
Proceed.
Akizungumza mbele ya kamati ya kilimo ya bunge, meneja mkurugenzi wa KEBS Esther Ngari amesema kuwa haikuidhinisha ubora wa bidhaa hiyo licha ya bidhaa hiyo kuwa na muhuri rasmi wa KEBS.
From what we have found so far is that this particular fertilizer or this particular product was being distributed through NCPB. We have not received any communication from the distributor as regards to this particular product or any clarification on the product. We started our sampling on 5th of February. The sampling, so we took 59 samples from all over the country. And then when results started coming in and we noted the failure, on 8th of March, we suspended the permit that was being put on that product.
Kamati hiyo ilibaini kuwa mbolea iliyokuwa ikisambazwa ilikuwa na asilimia 40 ya mbolea ya kiasili pamoja na madini hatari.
It's actually not an organic fertilizer. It is not a fertilizer as it were, because they have analyzed the components that make up this particular product, and they found it's a diatomite, and diatomite is not necessarily a fertilizer.
Mevin Getembe, Look Up TV.